Kuelezea hoja za upande mmoja hauna nafasi katika Tanzania inayotaka kuondoa fujo na utengamano na utengano. Wajumbe wa bunge hili maalum wanaendelea na kazi mjini Dodoma kwa sababu wao ni wateule wa rais kwa niaba ya wananchi kwa kazi ya kutunga katiba. Katiba yetu itatungwa hapa hapa, sio mahali pengine. Na kazi hii haiwezi kusitishwa kwa sababu tu wajumbe wachache wameisusia.
Awali lilisomwa tangazo la rais kuhusiana na awamu ya pili ya vikao hivyo vya bunge maalumu la katiba, na baadaye mwenyekiti wa kamati ya kanuni Amir Pandu Kificho akasoma mapendekezo ya marekebisho ya kanuni.
Mapendekezo haya marekebisho ya kanuni za bunge maalum yanapendekezwa kufanywa ili kukidhi haja na kuleta tija katika uendeshaji bora wa shughuli za bunge maalum. Kanuni zetu za bunge maalum zimeweka fursa hiyo ya kufanya marekebisho au mabadiliko ya kanuni hizo. Kanuni ya 14 inapendekezwa kufanyia marekebisho kwa kufuta fasili ya 4 ili kuondoa sharti la bunge maalum kukutana siku ya Jumamosi.
Shughuli nyingine iliyofanyika katika siku ya kwanza ya mkutano huo wa bunge maalum la katiba ni kuapishwa kwa wajumbe wapya wa bunge hilo. Serikali ya mkoa wa Rukwa imepokea mchoro unaoonyesha matumizi sahihi ya ardhi kwa ajili ya viwanja vya biashara na kituo cha uwekezaji kinachotarajiwa kujengwa kwenye kijiji cha Kapozwa wilayani Kalambo yalipo maporomoko ya Kalambo. Mkuu wa mkoa wa Rukwa Engineer Stella Manyanya amesema kituo hicho cha uwekezaji pamoja na viwanja 200 vilivyopimwa na halmashauri ya wilaya Kalambo vitaanza kujengwa mapema iwezekanavyo ili kuandaa mazingira mazuri kwa uwekezaji kwenye maporomoko hayo yenye urefu wa mita 235. Kwa taarifa kamili tujiunge na mwandishi wetu Nswima Ernest kutoka mkoani Rukwa.
Mhandisi Stella Martin Manyanya akiwa katika eneo hilo la maporomoko ya Kalambo yanayoshika nafasi ya pili baada ya yale yaliyopo nchini Afrika Kusini kwa urefu, amesema serikali ya mkoa wa Rukwa imejipanga kuanza kuboresha mandhari ya maporomoko hayo kwa ajili ya utalii na kipato kwa wananchi na taifa kwa ujumla.
Maporomoko ya Kalambo kama ambavyo tunayaona ni maporomoko mazuri sana ambayo kwa kweli ni kivutio kikubwa cha utalii ambayo yako katika mpaka kabisa wa mkoa wa Rukwa pamoja na nchi ya jirani ya Zambia. Wale watoto pale wako Zambia na sisi hapa tuko Rukwa, Tanzania. Ni sehemu ambayo bado haijaendelezwa vya kutosha, lakini kwa jitihada za pamoja kama ambavyo tumeanza, naamini kabisa itakuwa ni sehemu ambayo watu wengi wangependa kufika. Kwa mfano, katika eneo hili tungehitaji sana tupate daraja ambalo litaweza kuwavusha watu kutoka Zambia na watu kutoka Tanzania. Wale wanaokuwa wamekuja kutembelea hapa kutokea Tanzania waweze kuvuka pia kuweza kuona upande wa Zambia kuna nini. Wale wote wenye mapenzi ya kuendeleza utalii wa Tanzania, ifikie mahali tuone sasa umuhimu wa kuendeleza utalii wa maumbile kuliko tu utalii wa wanyama pekee.
Madiwani wa halmashauri ya Arusha
Wilaya Kalambo Mwakwasa Biswalo na meneja wakala wa huduma za misitu TFS mkoa wa Rukwa Martin Hamisi walipata nao fursa ya kuelezea maandalizi ya kituo cha uwekezaji cha Kalambo kwa ajili ya manufaa ya jamii.
Mradi wa upimaji wa viwanja vya Kapoza una viwanja 399. Mradi ulianza katika hatua ya kwanza ya utengenezaji wa matumizi bora ya ardhi. Baada ya matumizi bora ya ardhi kuwa umekamilika, lilitengwa eneo kwa ajili ya makazi na uwekezaji, eneo ambalo kigezo kikubwa ilikuwa ni kupromoti maporomoko ya mto Kalambo.
Ndio waangalizi wakuu na wasimamizi wa maeneo haya ya vivutio vya utalii. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wadau wengine tunaweza tukaendeleza haya maporomoko ya Kalambo.
TBC pia ilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya viongozi na wakazi wa kijiji cha Kapozwa.